Ndugu zangu wapendwa watukufu wa Islam, amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema hivi: almuminu alqawiyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almumini aldhaif, muumini mwenye nguvu ni bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anampenda zaidi kuliko muumini dhaifu. Wa fi kullin khair, na katika kila hali muumini au kuwa muumini ni kheri. Na mimi kwa sababu ndugu zangu Waislamu na wapendeni kwa ajili ya Allah na ninajali sana afya zenu, leo njooni tujikumbushe jambo ambalo watu wengi sana kama sio 90% ya Waislamu wameghafilika nalo na wamelisahau kabisa, nao ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua zake ambazo alikuwa akijikinga kupitia dua hizo na maradhi mabaya mabaya yote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kinga zake na dua zake alikuwa akiomba na kusema: Allahumma inni a'udhu bika minal barasi waljununi waljudhami wa min sayyi'il asqami. Subhanallah, anasema hivi: ewe Allah, ewe Mola wangu, najikinga kwako mbele ya maradhi ya mabaranga na uzimu au wenda wazimu, waljudhami na ukoma, na min sayyi'il asqami, na maradhi sugu au maradhi mabaya mabaya. Tukiangalia hadithi hii ndugu zangu Waislamu, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajikinga na maradhi kabla hayajafika, maradhi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja baadhi, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiugua baadhi ya maradhi mengine kama ni homa, mafua na mengineyo, kwa sababu yale maradhi ni maradhi chansi cha ni fursa adhima mtu ajue udhaifu wake apate kufutiwa madhambi, lakini maradhi sugu ambayo yatamzuia mtu kumwabudia Allah kama inavyopasa, kama maradhi ya ukoma, maradhi ya mabaranga, maradhi mengine ambayo ni makubwa, kama leo tunazungumzia saratani, kansa na AIDS. Bila shaka mtu anatakiwa kabla hajapata maradhi kama haya ajikinge kwa Allah, ajikinge kwa Mola wake kabla hajamfika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba na kusema: Allahumma inni a'udhu bika minal barasi waljununi waljudhami wa min sayyi'il asqami. Ewe Mola wangu, najikinga kwako na kukimbilia wewe, nahitaji msaada kwako ewe Allah mbele ya maradhi ya mabaranga na maradhi ya uzimu au wenda wazimu au wehu, waljudhami au ukoma, wa min sayyi asqami, na maradhi sugu kama ni kansa au AIDS. Hata tunazungumzia leo yellow dengue fever vile vile ambayo imetapakaa katika nchi nyingi. Vile vile muombe Allah subhanahu wa ta'ala akukinge na maradhi haya. Tutarudi baada ya kidogo. Na katika dua ambazo Bwana Mtume Muhammad, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa haziachi kuzisoma katika uradi wake wa asubuhi na jioni, asubuhi mara tatu na jioni mara tatu, alikuwa akiomba na kusema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam: Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Ewe Allah, nipe afya, ni afu katika usikivu wangu, katika masikio yangu. Ewe Allah, ni afu, nipe afya katika macho yangu, hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa wewe. Anasema hivi: Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Na katika dua ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa haziachi kabisa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akilenga kule kule kutaka tuwe na afya mimi na wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba na kusema: Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaitana. Ewe Allah, tustareheshe na usikivu wetu, tustareheshe na macho yetu, na tustareheshe na nguvu ambazo umetujaalia, abadan ma ahyaitana, katika uhai wote ambao uliotupa. Anasema hivi sallallahu alaihi wasallam: wamatti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaitana. Usia wetu wa mwisho na saha yetu ya mwisho, kula chakula kama dawa kabla hujabugia dawa kama chakula, mkono kwa mkono hadi afya zetu na hadi peponi.